Mwili utaletwa hapa ndani na wapambe wa Bunge. Tubaki tukiwa tumenyanyuka kutoka kwenye viti vyetu. Studio unaweza kuendelea.
Stendi hutaki kutuona sehemu kama hii.
Pole sana Mama Ndugulile. Aheri ya mtoto kuzika mama na si mama kuzika mtoto. Hakika maumivu yake hayavumiliki. Pole sana Mrs. Engelbert Faustin Ndugulile. Pole sana Daktari Magdalena. Hakika maumivu yake hayawezi kuelezeka kwa mtu mwingine wa nje. Pole sana wanafamilia. Pole sana viongozi wetu wa serikali na chama. Poleni watu wa kada ya afya. Vijana wa itifaki, mwelekeze wanafamilia mahala pa kuketi. Wanafamilia, tuingie moja kwa moja mbele kabisa upande wa kulia. Ukiwa unaingia sasa ni upande wa kushoto. Wanafamilia, upande wetu tulioandaliwa moja kwa moja na upande wa kushoto. Wanaoingia ndani ni mama, mke, watoto kwa sasa na wadogo wa marehemu. Wanafamilia wengine tukiingia upande wetu wa kushoto na kukijaa basi upande huu wa kulia nyuma ya viongozi wa dini. Ikiwa kumejaa nyuma ya viongozi wa dini. Panapobaki hapa kwenye kiti chekundu ni kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali na chama ngazi ya taifa. Nafasi bado zipo, kuna viti vingi sana upande wa kibarazani. Twendeni tukaketi wanafamilia.
Usiingie sana sasa. Tubane pembeni kidogo.
Wapambe wa Bunge wanafikia hatua rasmi sasa ya kuweza kutoa mwili ndani ya gari, na watakapoanza marching tutaombwa tusimame wote tulioketi Na wale tuliosimama tubaki tumenyanyuka hivyo hivyo. Maandamano, utaratibu ni ule ule kama ilivyokuwa Karimjee. Msalaba ukibebwa na mtoto wa marehemu wa kiume na nyuma picha ya baba ikiwa imebebwa na binti wa marehemu Dr. Faustin Engelbert Ndugulile. Sasa niombe tunyanyuke kwenye viti. Ama kwa hakika maisha ya binadamu, andika neno la Mungu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake duniani zinahesabika. Leo Daktari Engelbert Faustin Ndugulile unaingia nyumbani kwako ukiwa umebebwa. Poleni sana viongozi wa chama na serikali, poleni wapiga kura wa jimbo la Kigamboni, poleni vipenzi vya Daktari Faustin Engelbert Ndugulile, hili halivumiliki. Studio unaweza ukatusindikiza wakati mwili unaletwa na wapambe. Tulie, lakini tulie kwa matumaini. Poleni sana wana Kigamboni. Leo mbunge wetu anarudi nyumbani akiwa anabebwa na wapambe wa bunge. Jembe letu. Wanaosindikiza mwili ndani ni viongozi waandamizi wa serikali na bunge, wengine wote tubaki kwenye nafasi zetu. Wanaosindikiza mwili ndani ni viongozi wa serikali, viongozi waandamizi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadhi ya wanakamati kamati ya maziko. Wengine tuendelee kuwa kuleta mwili hapa ni mwandalizi wa ratiba ya taifa iliyokuwa ikifanyika pale Karimjee, iliyokuwa ikiongozwa na Bishop Jimbo Katoliki Dar es Salaam. Tuweze kuketi, tubaki tumesimama hivyo.